They will come to you wakiwa wana sura za huruma sana za kwamba wanaomba uwasaidie. Kuwa mjanja kisikurambe, kwa sababu hata wewe ambaye unaenda zako Kenya pia naye pia, you never know, unaweza ukashuka kwenye ndege pale ukawa. Ladies and gentlemen, wakati wa safari ukiwa zako pale airport, vipi mtu akikufuata akikwambia umsaidie na simu yako, rununu yako ya mkononi, ili aweze kupigia simu nyumbani ama aweze kuwasilisha ujumbe nyumbani ya kwamba yuafika salama ama ashafika salama ama yuko karibu kupanda ndege, ama ujumbe wote ule tu, yani akwambie my friend, ama akuite tu dada yangu ama kaka yangu, tafadhali naomba unisaidie na simu yako ya mkononi ili niweze kupiga simu kwa sababu fulani ambazo atakupea. Na ile simu ukishampa atumie kweli, achukue, unamwona aandike ile namba na apige kule ambako atakupiga, alafu akuregeshee ile simu. Saa hii imetumika kama ujanja na wengi kimewaramba ambao wamesafiri very soon, especially 2 months back. Kuna hii system ambayo nataka kuchanua nayo leo ili uweze kuokoka kwenye hizi vitimbi ambavyo viko Kenya. Sana sana tunaongelelea wale ambao wanasafiri kutumia international airport ya Nairobi, wale ambao wanasafiri kutumia airport ya Nairobi, ama wale ambao wanasafiri kupitia kutoka kule walikotoka, kama ni Qatar ama Saudi Arabia ama nchi yoyote ile, lakini unashuka Nairobi ambayo ni international airport ambayo iko Nairobi, that is Kenyatta International Airport. Tunataka kuwajanjarusha, tunataka kuambia ile reality kitu ambayo iko. So kunaenda hivi, mtu atakuitisha simu, atakufuata, atakusalimia vizuri, atakwambia habari yako, ama atakusalimia kizungu, good morning, good afternoon, good evening, atakusalimia tu vizuri kulingana na ile standard ambayo uko na yale mavazi ambayo umeyavaa. Sana sana nataka tuongee kuhusu wale ambao wanatoka Kenya wanaenda nchi za ng'ambo, yani unatoka zako Kenya na unaenda zako either Saudi ama unaenda Gulf, nchi yoyote ile ambayo iko Gulf sana sana. Unajua wazi kabisa wewe unaenda upande ndege na familia yako kabisa nyumbani, wanajua wazi umewaaga ya kwamba wewe unaenda panda ndege ili uende zako wapi? Saudia. So kitu ambayo iko hapa, ukishafika pale airport, wakati mko pale either mnasubiria kwa kucheck in ama msha check in tayari, lakini kwa mahali ambapo mnasubiria kuingia ndani ya ndege ndio safari ianze, mtu anaweza kukufuata, anyone from anywhere anaweza kufuata rafiki yako ambaye unapanda naye ndege ambaye labda humjui, shamjulia pale airport. Hizi ni deal ambazo zinachezeka na watu kadhaa, baadhi kidogo washaumia na wameona madhara yao. Sasa mtu atakufuata atakwambia, samahani, naomba unisaidie na simu yako kwa sababu kuna ABCD. Atakupa zile sababu zake ambazo atakupea. Sana sana wengine anaweza kukwambia hata nataka kupigia mama yangu nimuelezea kwamba nimefika salama. That is one. Second, anaweza kukwambia nataka kupigia mama yangu nimwambie ya kwamba sasa hii we are about to board an airplane twenzetu. Yaani anaweza kukwambia sababu yote ile. So kitu ambacho atakifanya, kabla sijakwambia ukatae ama ukubali, nataka usikize vizuri kile kitu ambacho atakifanya, alafu wewe mwenyewe utaamua, je, siku nyingine ukishafika airport ukiombwa simu na mtu yoyote, either awe Mkenya ama mtu mwingine kutoka nchi yoyote, je, utapeana ama utakaba? So kitu atachukua, utampele simu ili apige, atakuuliza una credit, utasema huna ama uko nayo. Once ukisema uko nayo atakwambia well and good. Ukisema huna, kwa sababu yeye yajua wewe umemwonyesha kwamba uko tayari kumpa simu yako ili afanyie maneno yake, atakwambia nitatia credit ili mradi nimekey call. So yeye ataingia kwenye ile simu ama atachukua ile simu atajifanyia type na ile kutype number, wewe utajua weka namba ili apige. So yeye ataweka star, nisikize vizuri, ataweka star 21 ambao ni star 21 star star 21 star, alafu ataweka phone number pale, of which ile phone number ambayo ataiweka pale ni namba ambayo yeye mwenyewe yaijua vizuri, either namba yake ama namba ya yule mtu ambaye yapiga naye deal, alafu eke hash. Tuelewane, atachukua star 21 star alafu aeke phone number hash. Hii phone number ambayo ataweka hapa si phone number yako, ni phone number ya yule mtu ambaye ako na deal na yeye. You can confirm this through your mobile phones, ambapo hata kama uko Gulf sahii unaweza uka confirm na hii na utaniambia yes it's true. For me nimeambiwa hii story na nimeiangalia na nikapata ni ukweli. So akishaweka star 21 star alafu namba yake ama namba ya yule mtu ambaye anapiga naye deal ili akurambe wewe, mwisho ataweka hash. Akishaweka hash, ujue wewe sasa yule akishamaliza atakupa simu yako, atajifanya hata atampigia yule mtu, ampigie labda muongeleshe lugha ya kwao ama muongeleshe tu vizuri, amwambie basi mambo ndio hivyo, kwa hivyo ndege inatoka baadaye kama masaa fulani. So akishamwambia kwamba ndege inatoka masaa fulani ama ndege inatoka baada ya masaa fulani, ujue wazi ya kwamba wewe Utaregeshewa simu yako ukijua wazi kabisa hakuna kitu ambacho kimefanyika, na atakupa shukrani nyingi sana. Wewe ukishapanda ndege, sana sana tunajua wazi kabisa ukishapanda ndege, ndege ikishaanza ku take off, like after 5-10 minutes utakuwa huna network tena, utakuwa hauna, ume lose network tena, utakuwa hakuna venye mtu anaweza kupigia direct, not unless uwe uko na ile inaitwaje, ulipe ile internet ambayo iko kwenye ndege, ambao watu wengi sana wao wana ignore ama watu wana ignore. Sasa wewe utakuwa mteja. Once ukiwa mteja, my friend, get to know that kuna watu ambao nyumbani wanajua unasafiri na watakutafuta, na wakikutafuta watataka kujua ile state yako ambayo uko nayo wakati ule. Sasa ile time wataka kupigia simu wewe, simu yako haitaingia. Kwa sababu gani? Uko juu ya ndege, na once uko juu ya ndege simu haziingii. Ndio maana unapata sana sana wakati ndege imetua hivi, ile nchi ambayo inaenda, unapata watu wengi message zinaingia titi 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 titi, message zinaingia kwa wingi. Kwa sababu gani? Kwenye anga hakukuwa na network, na sasa kwa sababu ameshuka chini network imeingia nayo, basi unapata message nyingi zile za welcoming, message nyingine za muulizo umefika ama bado, nyingine tunakusubiria, something like that. So unaona once uko kwenye juu ya anga kule, kuna watu ambao watakuwa nakupigia wewe. Sasa hawa watu ambao watakupigia hata hawatapata mteja, simu hazitaambia mteja, zitaingia direct kwa huyu mwenye hii namba. Hii namba mwenye ameiweka hapa. Kama wasafiri nayo, je, kuna namba ambayo ameiweka ambayo kuna mtu anacheza deal ambaye yuko Kenya ama yuko nyumbani, atulie asubirie tu hizo simu. So kama wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume, yeye atajua kabisa ile simu ni ya mwanamke ama ni ya mwanaume. Na kama ni mwanamke, once ile simu ikiingia, mwanamke ndiye ataongea na atajifanya hata analia, inaweza atamwambia mimi nimeshikwa mahali fulani, naomba kitu kama hichi na hichi, unaelewa? Anaweza akamwambia kabisa, naomba unitumie pesa fulani kwa sababu nimekamatwa mahali fulani na fulani na fulani, ama ampe habari ambazo si za ukweli, akijifanya yeye ni wewe. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. So yule mtu wako, kama ni mzazi wako, kama mtu yote, atajifanya anapiga simu, anaweza hata akaambiwa hii simu sahihi niko nayo mimi mwenyewe, ameshikwa kwa sababu ya hivi na hivi, na pale palipo askari wanataka 20,000 ndio wamtoe, so tafadhali nitumie pesa kwa hii simu yake sasa hivi nimtolee. Once akishatuma ile pesa, hata tuma kwa namba yako, kwa sababu ataambiwaje simu yake yeye imefanyia, atamwambia tu, atamdanganya, ili mradi ile pesa ama ile simu ama ile pesa ambayo ataituma ingie kwenye simu yake, alafu baadaye mwisho wa siku ndio hivyo, kitakuwa kisha kuramba, pesa za familia yako zitakuwa zimeenda, ama pesa za yule mtu ambaye yakujali wewe zitakuwa zimeenda hivi. So unajua watu wengi mpaka sasa hivi wanajiuliza, KG, ni vipi tutasuluhisha maneno kama haya, ama ni vipi ambavyo tutafanya mpaka hili jambo lisitokee? Kwa sababu gani? Hauwezi ukakataza kila mtu simu airport. Labda mtu wako wa muhimu ama mtu unamuonea huruma na kuomba simu, ili kumwambia sitaki inaonyesha pia si nini nzuri, alafu pia hujui mkora ni nani na hujui mzuri ni nani. Maskini anaweza kuwa mwambia mtu hutaki, kumbe ni mzuri, akaja akakusaidia baadaye na ndio ukapatikana majanga, yeye ndo akakusaidia. So what are you supposed to do? Once ukishasaidia mtu wako simu, ukishasaidia mtu simu, ashatumia ile simu, amaliza, amekuregeshea, kama amefanya vyovyote vile ambavyo amefanya, wewe ukishapokea ile simu yako, eka tena hapo star, anza star, alafu hash, alafu uweke 67 hash. Tumeelewana? Star hash 67 hash, after kwamba ashakuregeshea simu yako. Once ashakuregeshea ile simu yako, baada ya kuwa ashakuomba, amefanya alivyokuwa atakufanya, you never know alikuwa atakufanya mazuri ama atakufanya mabaya, lakini akishakuregeshea ile simu ikiingia mikononi mwako tu hivi, wewe chukua hiyo simu yako ichokore, uweke star hash 67 hash. Once ukisheka hii, utapata pale kama kuna namba yoyote ambayo yeye alikuwa ameiweka ili akuzengue. Ukishapata ile namba iko pale, then itabidi uproceed kwa next step ili kuitoa ama kwa boli yani kuvunja hiyo story ama kuvunja ule ujanja wake, itabidi uende mbele tena uandike tena hash. Once hiyo ni sasa ushaona kama kuna namba imekuwa registered pale through ile namba ya kwanza ya star 21 star namba yake, alafu ameweka hash. So wewe hapo next utakuja uje uweke star hash 67 hash ili uangalie kama ile simu yako ameichokora ama amekuregeshea ikiwa salama. Kama amekuregeshea ikiwa salama, itakuandikia tu unfinished ama finished. But kama amekuchokora chokora ile simu yako, utaletwa kwamba hii simu imekuwa diverted kwa namba fulani na fulani na fulani, utaonyeshwa hapo. So once ukishaonyeshwa ile namba pale, wewe enda tena kata tena urudi tena mwanzo uweke hash alafu hash tena, that is double hash hash hash, alafu andike 002, yani 002, alafu uweke tena hash. Once ukishaweka hivi ucall. Once ukisha call, that is okay, utakuwa umefuta mchezo yote mibaya ambayo yeye alikuwa ameipanga kwenye simu yako akurambie ama akufanyie vitu ambavyo sio vya sahihi. Nafikiri mpaka hapo tushaelewana na mpaka hapo umejanjaruka. Mtoto ama mtu ambaye ni msikizifu haambiwi mara mbili mbili.
Kisikurambe, take note on this, ambia rafiki yako, make sure una share hii video ndio ili waizi tuwaepushe haraka sana. Kama una dada yako, una ndugu yako, una kaka yako ambaye yuko karibu kusafiri, tafadhali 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 na kurai sana, mtumie hii video ili aweze kutokana na hawa wakora. Mombasa hawajafika vile sana, lakini Nairobi wamejaa and they're there and they will come to you wakiwa wana sura za huruma sana za kwamba wanaomba uwasaidie. Kuwa mjanja kisikurambe, kwa sababu hata wewe ambaye unaenda zako Kenya pia naye pia you never know, unaweza ukashuka kwenye ndege pale ukawa uenda zako nyumbani ukapata mtu kama huyo, ama hata airport ya Saudia ukapata mtu kama huyo na akakufanyia maneno, ama airport ya Qatar, airport yote ile mtu akakuomba simu. Watu wangapi wameomba simu airport? You never know ile simu anataka aifanye nini, so lazima uwe makini sana sana sana. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.